Ifo na ifo.
Eh.
Yaani Kioko. Kioko.
Nini mbaya?
Baby.
Kioko.
Nini mbaya?
Baby, kumbe umeingia.
Kioko.
Nini mbaya?
Sikukuwa nimekuona bwana
Ni nini mbaya?
Yaani
yangu. Na Kioko we sona viatu.
Eh.
Babe.
Acha niendelee.
Umekuja. Unajua nilikuwa naangalia angalia bwana yangu nimepotea wapi? Na leo we nimerudi aje mapema baby.
unajua yaani naona hii.
Wacha nikubebe. Hii ni check.
We Kioko.
Eh.
Ah, Kioko sasa si Kioko anasona viatu.
Unajua mapenzi yenu yanakuanga? Nikiwaona tu naonanga mapenzi yani iko tu vizuri sana.
Na hii si ni sahani yangu hii.
Hiyo ni sahani yako. Hii sasa baba wacha kuongelea hiyo, nimekuwekea ingine special.
Nani ameileta hapa?
Eh.
Wacha Kioko apate nguvu ya kusona viatu.
Hata kama by the way.
Kioko huyu ni my original husband.
Eh.
Ukimwona anapita unakuwa na heshima.
Na lazima niseme
Babe, habari ya maisha. Vile ulienda asubuhi.
Mugaka ya wasiwache nikule.
Ah, Kioko sudunua ya toaga mwili saa zile umeona mtu anatembea na babes wake.
Sawa, wacha tu nitoe nikae kae hapa. Eh,
Toka bwana.
Baba wachana na yeye.
bana. Hata kama watu wanasemanga niko na kilo 7. Mapenzi. Hot love.
Kioko sona viatu unasikia? Ukiona bwana yangu anapita unampea some respect. Baby tuende.
Eh. Wa, nimesikia.
Kioko enjoy.
We!
Eh,
We!
Baba tuende.
asante sana, asante sana. Asante sana.
Baba tuende.
Hawa watu wanacheza na mimi.
Usijali, unajua mtu kama Kioko hawezi kukupea stress, sawa? Ukuwe tu na mchangamufu vile ulikuja. Sasa si unaona?
Mtawaroga bana. Wanacheza na Kiuki the Kwani. Mimi ni Kioko, Professor Kiuki the Kwani. Lion.
Ah, Kioko.
Lion.
Na unafanya nini huku?
Sio nimeona ni msokoto.
Ah. Sio hiyo, sio hiyo.
Unajua hii vitu inaweza fanya upelekwe kwa liamba bana.
Ah, nilikuwa naonja tu kidogo.
Unaweza pelekwa kwa lamba tu.
Nilionja tu kidogo.
Eh. Eh.
Haiwezi fanya kitu ifanyike.
Eh.
Eh.
Otherwise unaendeleaje?
Mi niko sawa?
Mm.
Eh.
Mhm.
Na ni aje umefika huku leo?
Ah, mimi nakujanga kufanya biashara zangu huku navuka tu na siki nakuja.
Mbona huku niambia?
Mm.
Mbona huku ni wahi niambia nikusaidie kutafuta customers mazee?
Ah, unajua.
Unajua hii kitu inaweza fanyika hata online.
Inakuanga siri wewe.
Eh.
Unajua watu sitaki wanisikie.
Eh.
Inakuanga siri.
Naweza kukumarket hata online.
Unaweza ni market online.
Eh.
Sasa na wenye sinanga simu utafanya aje sasa?
Hiyo sio shida, niko na simu, nitakupiga picha kazi yako, alafu nikikumarket WhatsApp group.
Eh. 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 Hiyo ni mzuri sana.
Unajua tuko na comrades wengi bana. Kwanza class eh?
Homeless nini? Homeless nini?
Okay, my classmates wenye tunasoma nao.
Oh, wenye mnasoma na wao.
Eh, eh.
Okay. Sawa sawa.
Lakini mazee, hii kitu usiambie mtu.
Lakini wacha bwana.
Tafadhali, tafadhali.
Utapelekwa kwa lamba tu. Utapelekwa kwa lamba tu.
Oh, rehabilitation.
Hiyo sasa.
Hii kitu haiwezi kukufikisha huko.
Eh.
Mimi am a wise man.
Unajua nasikia moja ukikunywa hivi miaka 7.
Eh.
Ingine miaka 7. Na wewe venye nimekuangalia hivi ni kama umekunywa miaka 7.
Eh.
So ni 7 times 7.
Ah.
Uko na 49.
Nimeonja tu kidogo. Nimeonja tu kidogo.
49 years of wanzimu, si ndio?
Nimeonja tu kidogo bana.
Eh.
Usiambie msee, tafadhali.
Siwezi ambiana, siwezi ambiana.
Si uta
Unajua wewe ni mtu wangu na nileteanga viatu hata kama unilipangi, lakini uko tu sawa.
Eh. Ni sawa man. Nitafanya hivyo.
Eh.
Nitakumarket vizuri sana.
Sawa sawa.
Eh.
Sasa.
Sasa utarudi huko base saa ngapi?
Naweza rudi kama saa 8 hivi.
Saa 8.
Eh, unajua nataka niende nitafute tafute.
Eh.
Wanafunzi huwa wananiletea viatu hapa na wasomea.
Eh.
Eh.
Ni sawa.
Eh.
Hiyo saa 8 tutapatana mazee.
Ehe. Sawa sawa.
Eh.
Eh. Na kwani hii mfuko umebeba nini hizi vitu mingi sana?
Mi hapa nimebeba
Ama ni hizo mavitu zako, hizo mamisokoto?
si mamisokoto haswa.
Eh.
Ni books, laptop, vitu vingi tu.
Eh. Eh. Unajua huwezi kuwa rangi vizuri.
Mm.
Nilikuwa nadhani tu ni wasichana peke yake, kumbe umeanza kuingilia hii mambo.
Ah.
Eh.
Hii ni swag pia.
Lakini wacha.
Eh,
Unajua mimi ni mzazi. Niko na watoto watatu.
Kweli.
Ijapokuwa sisi na wao, lakini wewe ni kama mtoto wangu hata kama tunatozana.
Eh. Mm. Sawa sawa.
Eh, sawa sawa.
Eh, nimewacha.
Eh, wacha. Sitaki upeleke kwa hiyo kitu nimekwambia inaitwa lamba toli.
Nimewacha.
Alafu by the way, nilikuwa nataka zile revision papers but kwanza nataka kuclear na finance juu wameshinda wakinisumbua.
Revision papers ziko, hakuna mtu mwingine anapea, so definitely when you're done with finance utakuja tu na uzipate.
So nipite nikikuja kwako.
Yeah, utanicall when you're done, but sinaweza kupea namba ya beshte yangu anafanya finance akusaidie juu inakaa hii line haitawahi isha na watu wengi watakosa exams.
Aki walai wa aki thank you utakuwa umenisaidia so yeah.
Acha basi nikuwekee, anaitwa Deno, utamcall, utamwambia Stacy ndo amekutuma then utasaidika.
Sawa. Nitakwenda acha nimpigie.
Sawa, see when you're done you give me a call.
Okay, I will. Thank you so much.
Sawa, bye.
Bye.
See you.
Wa, aki once in at least nitapunguza hizi line. Let me call this person. Nione kama atanisaidia. Yeah. Nachukua demo ako busy. Wa. Sasa nitafanya nini na kiatu yangu inaharibika? Wa, who should I call? Let me call Ryan.
Sasa tutaonana hiyo matime.
Eh. Sawa, utaonana saa 8:00.
Saa 8 hivi umesema? Sawa, I think niko na vitu vingine nitakuletea unishughulikie.
Eh. Sawa sawa. Na ukuje na pesa, unajua huo ni lipi?
Poa. Eh, nitakulipa hata kama itakuwa ni fuliza, nitashughulikia hivi.
Eh. Eh. Sawa sawa, hata kama utabuliza.
Hata ni kama napigiwa kidogo.
Na bilimbi, utabuliza na bilimbi ama utabuliza? Eh. Okay.
Eh.
Okay.
Hello?
Hello, sasa.
Poa, mambo.
Aki poa. Aki nakwambia niko na stress, niko hapa finance na kiatu yangu imeharibika. Sasa sijui nitafanyaje.
Oh, hata umepiga wakati mzuri. Tuko hapa na Kioko. Na ni kama amebeba vitu vyake vya kazi.
Mko side gani?
Tuko huku chini nyuma ya LBB.
Oh, sawa.
Sasa hebu fika fika akutengenezee tu sahi.
Oh, sawa, acha nikuje. Thank you.
Nani huyo?
Ni huyu nani? Sofia.
Sobi.
Sofia ule first year mwenye alikuja kwa plot.
Oh, hako kalembo yenye ulikuwa unaniambia kalikuja.
Eh,
Okay, kakuwa na shida gani?
ako na viatu vyake vimeharibika.
Mm.
Eh, yeah.
Okay.
Hey, baba karibu. Karibu my sweetheart. Ah, ya chora ni ahero yawa. Au wasichana wa kike wakaniambia.
Baba!
Mambo.
Ba!
Kweli. Umeshindaje kwa huyo nyumba?
Nakula kitu.
Baba karibu.
Asante. Lakini Kioko,
Ya wachana na maneno ya Kioko usilete hapa.
unamjua Kioko?
Sasa unaongeleza paka mtoto yawa. Mabaka unajua kuna vitu zingine unawacha tu. Kwani iko kwa roho? Kwa hivyo umenipima na Kioko, si ndio? Naona umenipima na Kioko.
Sawa.
Nikupatie kwa chai ukunywe usikie vizuri.
Chai, kuna chai?
Chai iko.
Hebu leta chai.
Chai iko. Chai iko, wacha nikuletee baba. Nilijua tu ni njaa ndio inafanya Kioko, Kioko. Kioko ako na shida. Najua tu ni shida tu ya njaa. Mjengo imekuwa mbaya leo. Naona hujakuwa na moods. Naleta kikombe baba. Hata wacha niginene.
Wai, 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 wai.
Baba wacha ginene, nimeambia huyo nani analeta kikombe.
Unatoa thermos wapi?
Ni nini baba?
Hey, hey, hey. Hii thermos ilikuwa wapi?
Ah, mbona unasituka hivyo? Sasa unasitukia chai ama unasitukia nini?
Mayo ma hii thermos inawekwa kwa fridge.
Si ni kwa kabati ndani ndio mende mende isikusumbue kwa chai yawa.
Oh, lo, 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 lo.
To ere gima timo marach ya.
Hii si kabati. Hii ni fridge.
Ah?
Fridge.
Ah, to koro tofauti niko wapi baba? Si kabati na hiyo kitu niko sawa sababu
Sasa kaa hapa, kaa hapa. Hey, yawa, yawa watu wa Kisumu.
Ni kama nimekosa.
Fridge si ya kuwekwa thermos. Fridge unaweka maji ya kunywa, ma fruits. Hiyo ndio mdosi alikuwa ameniambia akienda ng'ambo. Hii si kabati.
Kwa hivyo hata kumbe mgeni ungekuja na.
Sasa thermos kama hii ni baridi, lakini najua chai ndani ni moto.
Sitaweka tena baba. Letea baba kikombe. Yaani hii kitu kumbe ibebi chai baba. Ha?
Hii si ya kuweka huko.
Unajua juzi tena umebeba carpet ukapeleka kwa kitanda ati ni blanketi.
Sasa si pia nilikuambia ni soft tu tunaweza jifunikia. Shida nilikuwa wapi? Unajua baba wewe pia unanichukua tu mimi ni msamba sana. Sasa hii kitu iko na shida wapi ukijifunikia? Si iko soft. Saa hii unapinga na hii ni kabati. Hmm? Tofauti yenye nimeona niko hapo tu ni vile hii inatumia sitima. Wacha mambo mengi. Kunywa tu chai. Pole.
Ama imepoa?
Haijapoa.
Chinese.
Iko moto, sikia. Baba ni moto. Eh, hawa. Unaniweka puodho malich ma. Mimi najuaga vile vitu zinaingia latest. Sasa wacha nilikuwa nakutengenezea kitu huko ndani. Si nilikwambia wachane na Mogaka.
Baby.
Na ngane yawa. Mimi nimekutengenezea kitu. Sawa baba. Hii ndio ulienda nayo kazi.
Hii bwana, hii ukipata kwa njia bila hiyo. Hiyo unafutwa kazi mapema kabla hujaandikwa.
Huyu mtu. Oh, huyu pia ni maana kwa Kenya yetu.
Niweke hapo.
Nikuweke kesho, si ndio? Nakuja, usije ujaribu kusumbua Kioko. Niko na wewe. Mama, pigia baba story.
Mama. Unajua ule Kioko ule anakaa huko kwa gate ule wa kushona viatu.
Eh.
Lakini wewe uache mosokoto bana. Unajua nimeona kijana wangu wa nyumbani, huyo jamaa alikuwa bana specialist kwa hizi mambo ya kompyuta.
Hiyo.
Na alafu nakuambia alikunywa hii misokoto.
Kijana wako.
Yaani rafiki wa ndugu yangu. Rafiki wa ndugu yangu mdogo.
Oh, unajua huyo kama ni kama kijana wako bwana.
Ni kama kijana yangu, rafiki wa ndugu yangu mdogo. Alikuwa yani alikula hiyo misokoto. Mimi nakwambia saa hizi hata anatembea, hata tule tunguo twa ndani ananga. Anatembea hivi.
Ulijuaje hiyo maneno ya nguo ya ndani?
Sasa si nguo imelaluka laluka, imelaluka laluka, hata unaangalia unaona hii. Lakini wacha tu nitakwambia siku ingine.
Niko town. Hiyo ni mbovu kabisa.
Na sasa
Yanga Ya.
Oh. Sasa
Poa sasa.
Kalembo.
pole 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 pole.
Na wewe unafanyanga kazi hadi shule?
Ni mashughuli shughuli tu, unajua lazima
Oh.
Umesema ni kiatu gani
mtu atafute.
Hii inataka kutokana na sijamaliza kina finance.
imeharibika? Oye. Oye. Aki pole sana. Sasa Kioko, unaona hapa hivi. Ukielekea hapo ina sol pia ushikilie kidogo.
Hizo lo ya ndani? Sawa sawa, acha nimtengeneze.
Ushikilie kidogo, fanya hivyo teketeke, alafu unaona huyu mrembo anateseka.
Wacha nimtengeneze.
Hebu you can sit here.
Keti, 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 keti.
Oh, asante.
Mimi ni comfortable.
Karibu.
Mimi ni comfortable. Sasa hii utanipea tu mbao mbili, yani wote. Na unajua wewe huwa unilipi wewe.
40. Sasa 40 bob hii kazi kidogo, imagine ati anataka 40 bob.
Huwa unilipi wewe, huwa unilipi, wacha ni nitafute tafute hapa.
Bana mimi nitakupatia 20 bob bana.
20 sasa na hii uchumi penye iko.
Sio 20 bob pia ni pesa tu.
Basi si umpatie hiyo 20 bob atembee nayo. Mpatie hiyo 20 bob atembee nayo. Unajua sasa wewe Lion, wewe huwa unilipi wewe.
Ah, we ni mtu wangu, tutaelewana tu. We tengeneza hiyo kitu, mresha tembee nayo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Unafanya mobile work?
Yeah, hii ya kumove move kutoka mahali pamoja.
Oh, no wonder. Unajua
Unajua sasa sisi Wakamba tulikuanga long distance lenders.
Oh, eh.
Sasa Kisoi mimi sasa nimeadapt kutoka kwa Kisoi Monao. Sasa Kisoi Monao.
Mm.
Sawa sawa.
Na ni mtu digital kweli.
Kiatu.
Naona amebeba kila kitu.
Nimebeba kila kitu mpaka maembe. Sasa hii kiatu acha nimpangusie pangusie kwanza ndio nitengeneze. Unaona niko na uzi na kampuni.
Na hiyo usiweke na uzi ya black. Utachukua tu ya white. Naona umeshatoa ya black.
Aya, white iko hapa, uioni ndio hii hapa. Ya white iko hapa, acha nipanguze panguze nikimtengenezea.
Oh. Oh, sawa. Sawa sawa. Hiyo nitakusort bana. Lakini
Sasa wewe huo unilipi wewe. Wewe mtu wa mbule kabisa wewe.
sasa wewe unaniharibia CV. Huyu hata umpatie
Sio hivyo, sio hivyo. Huwa ananilipa lakini huwa ananilipa akiwa amedelay. Ni mtu mzuri lakini huwa ananilipa akiwa amedelay.
Oh, pole pole, mdogo mdogo.
Pole pole.
Ni vizuri hivyo.
Ijapokuwa yeye anavalia tu viatu za pesa mingi. Na hawezi maintain hizo viatu. Unajua ukinunua gari lazima umaintain. Ukinunua gari lazima umaintain.
Mm.
Sasa viatu na gari zinaingianaje hapo?
Ukinunua kiatu lazima umaintain bana.
By the way, hey Liam, niko na stress.
Stress ya nini tena?
Exam.
Kwani exam inakusumbua? Mimi I already registered for exams na nimesoma na niko ready.
Sasa, hey, better you are ready. The issue ni sijasoma. Hata nimetoka laibo, si understand anything.
Usijali. Uelewi topic gani kwani?
Alafu unajua kwanza ilikuanga online classes.
Eh.
Hey, sikuwahi register, sikuwahi attend.
Mm.
Unamjuaje?
Si ni siku moja niliwahi toka nje na rafiki zangu, nikamwona anashona viatu.
Oh, hujai muona na mama hivi?
Mm.
Oh, umeshamwona?
Na mama hivi?
Sijawahi muona na mama.
Sasa mama akitoka kwa compound unafuata yeye.
Sawa.
Nimesikia Kioko anataka kutuibia meza yetu.
Meza?
Anataka kutuibia meza na thermos, tutaweka wapi chai?
Si akiiba nini tutaweka thermos kwa carpet?
Si kwa carpet, kwa meza. Unaona yetu inakaa TV, tunaangalia hivi tunajiona ndani. Na ukifanya hivyo kesho tutakunywa na wewe chai kwa thermos, lakini hii leo ni mimi peke yangu. Sawa? Sasa nataka uende uangalie mama anapika nini. Wacha mimi nifanye service kidogo.
Sawa.
Msikuje mpaka niwaite. Thermos wa. Yaani bibi anaweka thermos kwa fridge. Juzi amebeba carpet kwa kitanda. Mara nyingine nikakuja hapa, yeye amefungulia redio, ameweka juu ya TV. Yawa. Utanimaliza. Kumbe kanachoma tu. Lakini Kioko, sijui nifukuze yeye ama Kioko Mkamba. Akiwa atajua brother yangu ni Maraga na Matiang'i tulisoma pamoja. We,